Inahusiana miradi ya sekta ya elimu na miradi mitano ilikuwa ni sekta ya afya, mradi mmoja ulikuwa ni sekta ya masuala ya mifugo. Miradi yote hii 24 kwa jumla yake thamani yake ni shilingi bilioni 12.4. Ndugu wanahabari, katika ufuatiliaji huo miradi 13 yenye thamani ya shilingi bilioni 5 ilibainika kuwa na mapungufu. Mapungufu sio yale ambayo mradi umekwama, lakini mapungufu ambayo yanatakiwa marekebisho au utekelezaji wa haraka ili mradi uendelee vizuri. Na tunachokifanya ndugu wanahabari ni kwamba tumejiwekea mkakati, tunapoenda kukagua mradi kuona, tukibaini mapungufu yaliyopo, huwa kwa sababu tuna wataalamu wetu, tunaandika taarifa, tunatumia mkurugenzi kwa yale tuliyobaini ili aweze kufanyiwa kazi kwa ajili ya kurekebisha mapungufu hayo, na tunamuomba mkurugenzi atupe mrejesho katika hilo, kwa sababu baadaye tunafuatilia tena. Lengo letu ni kwamba tusisubiri jambo limeharibika au halijakaa vizuri ndio tunasema hapa ilikuwa ni nini. Kwa hiyo tuna mkakati huo, tunakagua, na mengine tunapoona kwamba tulienda mara ya kwanza, tunamwomba wakurugenzi, tunaenda na mhandisi anayehusika eneo hilo kwa ajili ya kuwa naye pamoja katika utekelezaji jukumu hilo, ili yale tunaona kwamba na hapa tunaona haiko vizuri aweze kurekebisha. Lengo tunataka tuone thamani ya mradi. Mchanganuo wetu wa miradi tuliyotembelea hiyo ndefu kidogo hivi, kuna jedwali inaonyesha kila mradi tuliotembelea na thamani ya huo mradi na nini tuliobainika na hatua gani tuliochukua. Lakini mbali na hivyo kuna mingine ambayo tuliona ulikuwa na mapungufu ambayo tuliona kwamba hapa kuna haja ya kuanzishwa uchunguzi. Mfano, katika wilaya yetu wa Wanging'ombe kuna baadhi mradi tulitembelea tukaona kwamba documents zinaonekana kwamba mafundi walilipwa, lakini tukifuatilia tunabaini kwamba inawezekana hiyo kazi labda kuchimba msingi na hii ilifanywa na wananchi. Sasa kama kuna malipo hayo na inaonekana kama alilipwa ni mafundi, lakini huku watu wananchi wanasema walichimba, hii pesa ilipwa nini? Kwa hiyo ni kwamba tunaona ile tunapoona mradi tunaona na mapungufu ambayo inaviashiria tuchunguze, tunafungua jalada la uchunguzi kwa lengo la kupata ukweli katika jambo. Lakini tuseme asilimia kuwa miradi tuliyotembelea mapungufu ni yale ambayo tunahusiana na wakurugenzi kwa ajili ya utekelezaji. Ndugu wanahabari, ni kwamba miongoni mwa mapungufu katika miradi ambayo tuliyotembelea, si rahisi kusema yote, lakini tuliandika kwenye jedwali letu. Lakini miongoni mwa mapungufu ambayo tunaona tunahimiza sana wakurugenzi wazingatie, kwa tuligundua kwamba baadhi sehemu nyingine kuna mafundi ambao wamefanya kazi lakini hawajalipwa. Daima hii nadhani mara kwa mara nilisema, kwa sababu hao mafundi waliacha kazi zao na kuja kufanya kazi za serikali wakitegemea nao watapata riziki ili wasaidie kwenye maisha yao. Sasa tunasema kama mradi umekuna pesa serikali imeleta hela na fundi wamefanya kazi, kwa nini fundi wasilipwe? Huwa daima tunaambia wakurugenzi kwamba haya mapungufu tunayobaini, tukifika mahali kuna malalamiko hayo, tunaandika katika taarifa yetu kwa mkurugenzi pia. Ni vizuri mafundi walipwe, kuwapa moyo na kuweza kufanya kazi za serikali kwa ufanisi. Lakini pia tunagundua sehemu nyingine, mfano chemba za choo zinajengwa lakini vipimo vile havioani. Unakuta zimejengwa lakini unakuta vipimo haviendani kwa mujibu wa BOQ. Kwa hiyo tunakutana mhandisi kwamba warekebisha mapungufu tunayoyaona ili kazi ikae vizuri. Lakini kingine tunakuta kwamba unakuta ujenzi sehemu nyingine mhandisi hajafika kwa muda mrefu. Lazima tujue wananchi kwamba wana mafundi wengi walio katika miradi yetu inajengwa kwa nguvu za wananchi na kwa njia force account. Sio wote ambao wana professional 100%, ila wana uzoefu ambao kwa kweli ukiangalia hata mara nyingine unaweza ukazidi hata alienda shule. Kwa hiyo mara nyingine tunasema kwamba tunategemea kwamba basi mkandarasi, mhandisi au afisa manunuzi wanatembelea hii miradi mara kwa mara kuona kwamba wale wenzetu wale ile kazi inaendelea vizuri. Sasa sehemu nyingine unafika unakuta mhandisi hajafika muda mrefu. Sasa ile inasababisha kama kuna mapungufu ya kitaalamu, mafundi washindwe kupata ushauri kutoka kwa mtaalamu, ni mwajiriwa wa serikali ambao ana jukumu la kufuatilia mradi. Hiyo tunawaambia wahandisi na hata mkurugenzi tukiandika mapungufu tunasema hayo. Tunafika tunakagua vitabu kwenye site, mhandisi amefika lini hapa? Unaona hajafika muda mrefu. Unaona mfano plaster imepigwa, lakini unaona kuna zile vikreki, ni vitu vidogo, lakini tunaona havileti show nzuri na thamani ile ya mradi wetu uliopo. Ni kwa nini? Kwamba labda maelekezo yale baada ya plaster labda kumwagiwe maji au ifanywe nini, mafundi inawezekana hakupata taarifa hiyo. Kwa hiyo kuna mapungufu kama hayo, tukifika ni moja tunaainisha, tunaandika taarifa, tunapeleka kwa mkurugenzi. Hii tunafanya sana katika halmashauri yetu ya Njombe DC, Na Njombe mjini na Makambako, lakini naamini hata wilaya hizi za Ludewa, Makete na Wanging'ombe ndicho tunachokifanya, kwa sababu ndio azima yetu, tuzuie kuliko kusubiri tukio litokee kabisa. Wanahabari, mengine ni mapungufu madogo madogo, kwamba sehemu nyingine unakuta fedha iliyoletwa imetumika imebaki kidogo sana. Sawa, tunaona kweli unakuta maana vifaa vimenunuliwa bei yake imechange, na sisi tukiingia sokoni kuuliza kwamba inawezekana, unakuta kweli bei yake imechange, imekuwa kubwa kidogo kutokana na hali ya biashara. Lakini tunaona kwamba tunaambia wakurugenzi kama kuna mahali panakuwa na mapungufu kama hayo, basi mkurugenzi mwenye dhamana aangalie namna gani ya kufacilitate ili ule mradi ukamilike, kuliko kusema fedha imepungua mradi haukamiliki wakati mkurugenzi upo na mradi uko katika maeneo yake. Na hii tunaamini wakurugenzi, hii ingetekelezwa haraka kama wahandisi wangeenda mara kwa mara katika hii miradi ambayo inafanywa ndani ya kurugenzi husika. Tuwaombe wakurugenzi sana sana, wakurugenzi tuwawezeni hawa wahandisi na wataalamu wetu kutembelea hiyo miradi yetu michache iliyo katika maeneo yetu, ili miradi iweze kufika kamilike vizuri. Na hawa wahandisi wanapoenda wakiona mapungufu, ni vizuri wakaenda kwa mkurugenzi akapata mrejesho ili aweze kutekeleza na kurekebisha haraka. Na tutaendelea kufuatilia kwa karibu sana katika hili. Tuwaambie tu kwamba TAKUKURU haitaacha kuchukua hatua kama chunguzi zingine tunazoanzisha. Pale tunapoona tumeshauri sababu ya msingi tukafuatilia hakuna kilichochelewa, kwa kweli tutaendelea kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria za nchi. Sio kwamba ni kutishana, tuambieni ukweli. Na ndio sababu tunakimbilia kuzuia ili turekebishe miradi yetu. Lakini tafikia mahali kama tunaona kosa ni kubwa zaidi ambalo halirekebishiki na limefanyika, tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Ndugu wanahabari, hii miradi tuliyotembelea sema iko kwenye jedwali letu. Hao ni baadhi ya mapungufu ambayo tunaona katika miradi yetu. Tunachosisitiza wahandisi ni pia kwamba tuzingatieni BOQ. Na mara nyingine mfano, BOQ inasema mbao ziwekwe dawa, alafu nakuta mbao hazina dawa. Lengo la kutumiwa BOQ na wizara na mwongozo ule ni kwamba unajua ujenzi ufanyika kwa kuzingatia ule mwongozo. Kama kuna jambo ambalo linaonekana kwamba haliwezi kutekelezwa kutokana na mazingira yetu, kuna haja wahandisi, mkurugenzi au taasisi husika na huo mradi ikaandikia mamlaka ya juu iliyoleta maelekezo yale kuomba mabadiliko kutokana na mazingira tulionayo. Lakini kama hayo hayaombwi alafu ikafanyika ndivyo sivyo, lazima tuseme mhandisi na timu nzima inayohusika na usimamizi itakuwa imehusika katika litakalo lifanyika. Tusifanye mabadiliko bila kushirikisha viongozi waliotoa maelekezo mradi huo ufanyike namna gani. Andikieni mpate maelekezo, mazingira yetu yako 1 2 3 4 5, mazingira yetu labda hayana mchwa, mazingira yako 1 2 3. Wakirizika toa maelekezo kwamba labda ambao tutumie mbao bila kupiga dawa, lakini vinginevyo inakuwa ni kinyume na taratibu. Kwa hiyo hatutashika kuchukua hatua na kufanya uchunguzi pale tutakapobaini kwamba kuna mapungufu makubwa yanafanyika kinyume na taratibu. Ndugu wanahabari, katika uzuiaji, katika upande wa elimu kwa umma, kwanza tuwashukuruni sana nyie pia kusaidia katika utekelezaji wa jukumu hili, kwa sababu tunaamini na nyie mnapokwenda kule tunabaini wengine mnatusaidia kutoa elimu. Lakini niseme tu katika kipindi hiki tunaendelea kutoa elimu ya kuzuia rushwa, athari za rushwa na namna ya kupambana na rushwa kwa wananchi kupitia mikutano ya hadhara, lakini pia kupitia semina mbalimbali, lakini pia katika maonesho mbalimbali tunashiriki. Mfano wiki ya sheria tulikuwa na sisi banda letu kule, lengo letu ni kama mazingira, wananchi wanaofika wakipata elimu kuhusiana na sheria, na sisi tunaweza kutoa elimu yetu kwa masuala ya namna ya kupambana na rushwa katika mkoa wetu. Kwa hiyo tumeendelea kutoa elimu hii wananchi, na ni lazima kubwa serikali. Tunaamini wananchi wakielewa kila saa kwa kukumbusha namna ya kupambana na rushwa hasa katika miradi ya maendeleo ambayo imeletwa na serikali kwa manufaa yao, tunaamini kwamba hautakuwa na mapungufu katika miradi yetu na miradi yetu itakidhi viwango vinavyohitajiwa. Kama ni shule, watoto wetu watasoma vizuri. Watoto wakifunguliwa shule, watoto wameenda shule, wanafika watoto nao wanashangilia shule yao ni nzuri, kama azima ya kiongozi wa nchi yetu anavyotaka. Shule ameleta pesa nyingi katika shule, pesa nyingi katika miradi ya afya. Lengo ni kwamba wananchi wanufaike na fedha yao ya nchi katika miradi inayoletwa kule. Na ndio sababu tunasema tunazidi kutoa elimu kwa wananchi ili wananchi wapawe na uelewa na waweze kutoa ushirikiano pale wanapoona kwamba tunahisi huu mradi wetu hapa unaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo elimu hii tumetoa kwa njia ya mikutano hadhara. Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi mitatu hiyo tulifanya mikutano hadhara 56 Katika mkoa wetu mzima. Lakini tumefanya semina 24, tumetembea klabu zetu za vijana wapinga rushwa, klabu za wapinga rushwa tukitegemea tukijenge msingi mwanzoni watatusaidia kuwa mabalozi katika mapambano dhidi ya rushwa. Tembea klabu kama 54, lakini pia tumeshiriki maonesho matatu. Lakini niseme tu hata maonesho mnaona ya SIDO tulikuwa tunashiriki, mliona banda letu kwenye SIDO kule, tunamshukuru mkurugenzi mkuu alituwezesha na sisi tukaweza tukashiriki kule kwenye maonesho. Lengo ni kutoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo kipindi hicho ninachokisema tumeweza kutoa elimu kupitia njia hizo, mikutano hasa na semina na maonesho tuliyoshiriki katika mkoa wetu wa Njombe. Ndugu wanahabari, tunachosema ni kwamba tunaamini kwamba elimu ikitolewa kwa wananchi watakuwa ni wepesi kutoa taarifa au sio kutoa taarifa tu. Inawezekana kuuliza kwamba katika mfano katika maeneo yao tuna mradi huko pale hauendi vizuri. Ndahisi kuwa na ujasiri kuuliza, jamani, hii hatujui kwamba mbona hapa ikoje? Hiki kimetokea vipi? Akiona ndivyo sivyo, ndahisi kutoa taarifa aidha kwetu TAKUKURU au labda kwa kiongozi walioko pale ili tuweze kuchukua hatua za haraka. Kwa hiyo tunazidi kuwaelimisha wananchi na kuwahimiza kwamba wananchi, miradi iliyo katika maeneo ni miradi yao. Kama tunazidi kuwaelimisha, pindi wanapoona kuna viashiria ambao ndivyo sivyo, ni vizuri wakatupa taarifa au wakatoa taarifa hata kwa viongozi wengine wa maeneo husika, ili hatua zichukuliwe haraka ili shughuli za katika maeneo yao ziendelee vizuri. Hivyo tunahimiza wananchi kushirikiana kwa karibu katika hilo. Lakini pia niseme ndugu wanahabari, katika utekelezaji jukumu la uchunguzi pia tumeweza tulipokea taarifa 102. Lakini tunasema wananchi wanapotoa taarifa, wananchi ni wa kawaida, akija na taarifa inawezekana taarifa haihusiani na rushwa au ni uelewa hakuelewa vizuri. Tunapokuja tunampokea mwananchi na tunahimiza wananchi, karibuni sana katika ofisi za Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, zimeletwa kwa ajili yenu. Kama una jambo njoo tutashauriana. Kama hahusiani na rushwa, tukaambia ndugu mwananchi, hili hapana. Ndugu mwananchi, hai pesa lazima ulipe, iko kwa mujibu wa sheria. Kodi hii unapaswa ulipe mheshimiwa. Kama hujui wewe, tukuunganisha na mtu wa TRA kupata ufafanuzi katika hili. Ndio tunachokifanya. Na akifika ofisini kama inahusu labda mgogoro wa ardhi, anashindwa kwenda kule, sisi tunaweza kumuingiza kwenye gari ya ofisi, tukampeleka kwa ofisi ya afisa ardhi. Msikilizeni huyu mwananchi, mpeni mwelekezo katika laki 1 2 3 4 5. Kwa hiyo hii tunaifanya sana katika swala hilo. Kwa hiyo tupokea malalamiko 102, lakini katika malalamiko hayo yenye viashiria kwamba inawezekana pakawa na elements za rushwa ni malalamiko 82. Lakini hii ni kwa mkoa wetu mzima ambao tunachambua tuangalie, je, is it credible? Kuna ingredient yote kosa la rushwa? Maana huwezi ukajibu haraka kabla hujaona kwamba kama halina, baadaye utakuta hili halina, tunamshauri mwananchi. Lakini haya mengine 20 yalikuwa kwa kweli hayana. Ni mwananchi anakuja anasema tu, TAKUKURU naona tushauriane katika hili mgogoro mwingine wa kindoa, nataka tushauriane jamani likoje. Basi ni yale ambayo ya kawaida ambayo hayana element, tunahisi tufanye uchunguzi. Kwa hiyo tuseme pia kwamba katika hili tunashukuru pia wananchi wanaojitokeza na kuja kutupa ushirikiano, hata kama leo mengine sio ya rushwa, lakini akija, kwa sababu leo hana malalamiko sio ya rushwa, lakini inawezekana kesho akaja na ya rushwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tunahimiza kwa watumishi wetu wa TAKUKURU daima tuzingatieni uadilifu wetu, tuwapokee wananchi kama kawaida yetu, tuwasikilize hata kama husu rushwa, sikilizeni mwananchi. Kwa hiyo hawa kama RPC kama mkuu wa TAKUKURU wa mkoa, huwa ni maelekezo kwa watumishi wetu, tunakumbushana kila leo. Lazima wananchi ndio waajiri wetu, lazima daima tuwasikilize na tuwashauri ipasavyo. Ndugu wananchi, kwa hiyo kwa kipindi hicho ndiyo malalamiko tuliyopokea, lakini tulikuwa na kesi 4 mahakamani, moja ishatolewa hukumu ambao mtuhumiwa alipatwa na hatia, kwa hiyo maamuzi yakatolewa na mahakama, akapigwa faini aliyotaka walipe au atumikie kifungo. Kwa hiyo ni taratibu za mahakama, hiyo tulishinda hiyo kesi moja. Hii kesi nyingine zinaendelea mahakamani. Hizi kesi ziko wilaya ya hii iliyoshinda ilikuwa hapa Njombe, nyingine ziko wilaya za Makete, tunaendelea nazo. Lakini pia niseme ndugu wanahabari, pamoja na hivi pia tuna hii programu ya TAKUKURU Rafiki. TAKUKURU Rafiki ni program tuanzia kwamba lengo letu ni lile moja, kujenga mahusiano mema na wananchi pia na viongozi wa maeneo husika. TAKUKURU Rafiki tunapoenda kule tunashirikisha viongozi wa kata. Tunataka tuone nini kero ziko katika maeneo yao pale. Lakini baada ya pale sema, inawezekana huyu kama kero yeye ndio kero, hawezi kusema hiyo kero. Lakini tuna involve na watu wengine pale ambao wako pale kwa njia za kiuchunguzi. Then baada ya pale kupata kero, tunaomba mkutano hata tunakaa na wananchi. Hii ni program tunaita TAKUKURU Rafiki.
Lengo tunapata taarifa na tushauriane, kwa sababu kero nyingine ipo pale, kumbe viongozi swala wangewasilisha katika labda idara ya TANESCO washughulikie, lakini hajafika kwa wananchi, kwa idara husika. Kwa hiyo tukipokea sisi katika kupitia TAKUKURU Rafiki tunajadiliana. Tukipata zile kero tunajua inahusu taasisi fulani, sisi tukija tunaandikia taarifa taasisi husika. Tumeenda katika kata fulani, kuna malalamiko kuhusiana 1 2 3 4 5. Tunaomba kama hiyo kero itatuliwa alafu tupate mrejesho. Tunashukuru sana taasisi nyingi, TARURA, TANESCO, TRA na nyingine nyingi. Huwa tukipeleka tukienda tukibaini. Tunamshukuru wa TRA sana. Unakuta mara nyingine anapiga simu, RBC nimelisikia hilo, wacha tulifanyie kazi. TANESCO wanakimbia pamoja na tatizo la umeme, lakini tunauliza pale hali ikoje? Kwa hiyo tunashukuru na tunahimiza taasisi zote zile ambazo tunasikia barua, tukiomba mrejesho wa zile kero tuliowasilisha tulizobaini kwa wananchi. Tunaomba sana viongozi wa taasisi husika watuletee mrejesho mapema ili turudishe kwa wananchi, tuone kwamba ile kero yao imetekelezwa au haijatekelezwa. Kwa hiyo tunaombeni sana taasisi tuendelee kutoa ushirikiano, tujibuni barua zetu tunaowapelekea juu ya kero za wananchi ili tuweze kupata majibu sahihi kwa wananchi. Lakini pia tuombe na viongozi wa taasisi, kama mara kwa mara unaletewa barua ya kero za wananchi katika maeneo kadhaa, kiongozi wa taasisi husika jachukulia kwamba ile ni changamoto, kwamba unaacha kupanua wigo wako wa utendaji wako ili uweze kutatua kero za wananchi. Si vizuri kila mkienda unasikia TANESCO, ukienda mahali unasikia TARURA. Tukikuandikia barua mara kwa mara, chukua kwamba inawezekana kuna mahali tunapunguka katika utendaji wetu, ili tupunguze malalamiko kwa wananchi. Tuweze kutembelea kata 12 ambazo tulipata kero 13 ambazo zilikuwa za msingi, ambao kero 7 zilipatiwa ufumbuzi. Tulifuatilia tukapata mrejesho, zikapatiwa ufumbuzi. Hizi nyingine tunasubiri mrejesho kutoka taasisi ambayo tuliwaandikia kuhusiana na kuomba majibu ya utatuzi wa kero hizo. Ndugu wananchi, niseme tu kwamba kwa kipindi hicho cha Oktoba mpaka Disemba mwaka 2023, hayo ni mambo tuliyofanya, lakini yote tuseme yote haya tuliyofanya ni kwa kutokana na ushirikiano tulionao. Haswa ushirikiano uliopo pia ni kwa viongozi wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka, tuna ushirikiano sana, tunamshukuru sana kiongozi kwa ushirikiano anatupa. Hata ziara yake mnaona waandishi habari mara nyingine tunakuwa naye kwa pamoja kwa lengo yale tunaona pamoja, tushauriane pamoja na tutekeleze. Lakini katibu tawala wetu wa mkoa Mama Judika tunashirikiana nao, lakini vyombo vya usalama vya mkoa tunashirikiana, tunafanya kazi kama timu ya mkoa. Kwa hiyo naomba tu viongozi tuendelee ushirikiano huo kwa lengo la kuleta amani na maendeleo katika mkoa wetu wa Njombe. Tuwaombe tu wananchi sana tupate ushirikiano sana katika mapambano dhidi ya rushwa, tukikumbuka kauli mbiu kwamba kuzuia rushwa ni jukumu langu na lako, tutimize wajibu wetu. Tukizingatia hiyo kauli sana, nadhani kero nyingi za wananchi tutakuwa tunaziondoa au kuzipunguza sana. Lakini pia niwakumbushe tu wananchi kupitia nyie waandishi wa habari kwamba mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuombe viongozi sana wa vyama, tuombe sana viongozi wa vyama, tuzingatie maadili ya vyama, tupate viongozi tutakaowateua kugombea nafasi ndani ya chama, tufuate taratibu zetu za kupata viongozi wetu wateule ndani ya vyama vyetu bila kuweka mazingira ya rushwa, bila kuweka mazingira ya rushwa. Kiongozi wote anapatikana kwa njia ya rushwa si kiongozi mwadilifu. Utakemeje rushwa kama umepatikana kwa njia ya rushwa? Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kuwa tunaelekea mwaka huu ni wa uchaguzi wa serikali za mitaa, mwaka kesho ni uchaguzi mkuu, basi tukijenga misingi mizuri ya kupata viongozi wa serikali za mitaa ndani ya vyama, tukapata wagombea wazuri waliopatikana kwa njia ya taratibu sahihi za kichama, kwa miongozo sahihi ya chama, waadilifu, wananchi wakiangalia sema hawa ni waadilifu, ninaamini kabisa itakuwa ni timu nzuri ya mkoa wetu katika kuleta maendeleo. Lakini tukifanya makosa tukachagua huyu ni nani na sio kwamba huyu ana utaalamu gani, anasaidia nini, huyu ametupa nini, inasababisha tunapata viongozi ambao watakwambia bwana, katika eneo lako pale mbona kuna hiki, hicho hakipo. Tunataka tupate viongozi waadilifu, viongozi wachapakazi, viongozi wenye ushirikiano, lengo likiwa moja, kuwahudumia wananchi. Naamini vyama vyote vipo kwa mujibu wa sheria, vyama vyote vina miongozo yao na maadili yao ya kazi. Hakuna chama chochote kile ambacho kinasema rushwa ni sehemu ya mkakati wake katika chama, hakipo. Tumpitia documents zingine za vyama, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo chama, tunaombeni viongozi wa vyama, tufanyeni uchaguzi wetu, tupate wagombea wetu kwa njia sahihi, Kwa kuzingatia miongozo yetu ya ndani ya chama na sheria za nchi. Tukilifanya hivyo mambo yataenda vizuri sana. Lakini tunaombeni hata wanachama wenyewe, kama mnaona kuna mazingira ndio sio, taasisi ya kuzuia rushwa ni taasisi ya serikali, taasisi ya Tanzania. Tukitupa taarifa mapema pia tutashukuru sana kwa ushirikiano huo. Lakini tunaamini kwamba vyama vina taratibu zao za namna ya kuendesha chaguzi zao ndani ya chama na hadi unapata mgombea ndani ya chama. Tunaombeni sana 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 taratibu hizo zizingatiwe. Lakini pia kuna mikutano mbalimbali ya hadhara inafanywa labda na vyama au maandamano. Tungeshauri sana TAKUKURU, tungetaka mkoa wetu uwe wa amani. Kama ni taratibu za maandamano, taratibu zote zile, hebu zingatie taratibu na sheria za nchi. Vyombo vyote vya polisi wapo, fuateni taratibu zile ili kuepusha tusionekane Njombe kwamba tuje tukaonekana Njombe kwamba sisi ni watu wa kudumu. Huu ni mkoa tulivu. Na wote, wewe ni chama gani, lakini wewe ni mwana Njombe. Sisi tunataka Njombe yetu iwe ya utulivu, watu wapige mzigo. Njombe ni watu wanachapa kazi. Tusiwaletee vurugu, sije kalete vurugu, sisiwe na busara katika mkoa wetu. Kwa hiyo tunaombeni sana viongozi wa vyama, sisi tuko pamoja na nyie, lakini tunazidi kuwahimiza sana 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 sana, na hatutasita kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria za nchi pale tutabaini kwamba kuna rushwa na inatibia imetendeka. Hiyo tuambiane viongozi kabisa, black and white, hilo kwa kweli tutachukua hatua, lakini tunaamini kwa kukumbushana kupitia waandishi wa habari, ndugu zetu nyie, taarifa hii imefika kwa wao, nadhani kwamba hayo hayatafanyika. Taratibu zitaenda vizuri, sheria zitazingatiwa, watazingatia sheria zao na katiba za chama vyama vyao. Tuna hata tunasema ambao tumefanya 57, 56 na semina hata kwenye mabanda yetu. Kwa hasa mikutano hadhara, hata huko TAKUKURU tukienda, mmoja wapo kitu tukisikia tunachosema ni kwamba tunaelimisha wananchi namna gani ya kutoa taarifa na kutoshiriki katika vitendo hivi. Sasa mara nyingine tukija katika upande wa polisi, kuna nadhani mwaka jana mwishoni tulifanya kikao na wao pia, na ni taratibu zetu, kwa sababu pia kuna huu utatu wetu, tunatoa elimu kwa pamoja kuhusiana na namna gani tunabainisha yale tunayopata kwamba bwana ushahidi haupatikani. Maana unakuta mara nyingine, niseme ukweli, konda anashuka pap. Niliwahi kuambia siku za nyuma wakati nikiwa inchaji wa mkoa wa wilaya ya Njombe Mbozi kipindi hicho, nikasema sasa ukisema tunafanyaje? Konda anashuka pap, kuna kitu chake amekifanya, ameshika, lakini akishika nakiona pale, anafika anamfuata jamaa pap, kama anampa ile ratiba ile kipindi hicho, lakini huku kipo kuna kitu nakiona. Sasa akifanya hivi, baadaye mimi nikishuka ndio bwana yule jamaa alikuwa ni traffic kuniona. Sasa mimi nilikuwa mwenyewe wananijua, ni kama hapa nikitoka kwa watajua RBC kasi yule kasi. Sasa yule anasogea tu anaambia, paki abiria umejaza abiria kweli, tulikuwa tumesimama. Hapa sasa wewe unamfuata sasa nani afande vipi sasa? Sasa aliponiona akambia bwana wewe ingia kwenye gari huko, mbona unakuja kuja abiria huku wewe? Sasa unaona mazingira hayo, ina maana huyu hayuko tayari kila anachokifanya kutoa ushirikiano. Sasa unakuta mfano dereva wa lori akifika katika hii ya nini, hapana, mimi nilikuwa nampa ratiba yangu, lakini hicho. Kwa hiyo ina maana ushirikiano nao kwa mtendaji yule mtu huwezi kumwambia kwamba aliyepokea sasa ile, inawezekana tukahisi kwamba inawezekana kama alipokea ni rushwa, lakini mara kwa ndio thibitishe kwamba hiki alichokifanya huyu jamaa, shahidi wako namba moja atakuwa aliyetoa ile, lakini anakuambia sababu mimi sijampa. Mimi nimeshika ni pesa yangu, nilikuwa ni nauli nilikuwa nakusanya, ndio nilikuwa nimeshika pamoja, sio hiyo. Hiyo ndio nilipata nikiwa Mbozi. Mimi sikumpa kitu, nilikuwa nampa aone ratiba, lakini sio hicho. Kwa hiyo tunasema ni kwamba tunachohimiza wananchi na madereva ni vizuri vitendo. Hakuna mtu anatafuta fedha kwa ajili ya kuhonga. Fedha mnatafuta kwa ajili ya kuendesha maisha yako. Na tunaomba na maaskari wale ambao inaonekana kuna mwenendo huu ambao ndio sio, huwa daima tunaambia maskari zingatieni uadilifu. Ukisoma crown ya polisi, usalama wa raia, usalama gani wa raia alafu unamchukua rushwa? Kwa hiyo uone kwamba unapofanya kitendo kile unasaliti hata crown uliyoivaa. Hiyo tujue. Lakini huwa polisi tunatoa na elimu, lakini pia tunapoona kwamba kuna mazingira mengine sio ushahidi haupo bayana, mara nyingine huwa na niseme ukweli, naweza kusaidia na RPC kama viongozi bwana, tunasema hatuna hii, lakini mwenendo huu sio. Sasa niseme tu kwamba elimu tukiitoa hii, wananchi tunawaambia tusitoe rushwa. Na mwananchi usihangaike, umelipa vinyungu vyako, umepata pesa yako, unaenda kumpa mtu rushwa ambaye ameajiriwa, analipwa mshahara kupitia fedha yako ya kodi unaolipa. Na tunaomba basi mtu muwe tayari kutoa ushirikiano. Maana mtu unafika, mtu anakuambia mimi nilikuwa sio hiyo, nilikuwa ni hiki, sio hicho. Ushahidi wako kama mahakama unapeleka ushahidi gani?
Lakini tunaambia wananchi tuacheni hiyo. Pesa ile ni pesa yako. Askari ameajiriwa kwa ajili ya kufanya kazi ya serikali na analipwa. Kama mimi RPC nalipwa mshahara kwa kodi ya wananchi. Sasa mimi nakudai rushwa nini? Kwa hiyo ni kuisaliti, kusaliti wa mwananchi. Tunaomba wananchi waache, lakini tunatoa elimu pia kwa kupitia kipindi hiki tunapoongea, ndugu mwanahabari, pia message hii ifike kwao kwamba nyewe wanahabari mnakaa sehemu nyingi, kitendo cha kusema hivi yapo, waache. LATRA, toeni mwongozo wa nauli na huu msimamieni na nyie kaeni barabara muone kinachofanyika, na nyie kama kuna mwenendo huu acheni. Lakini niseme tu kwamba mwanahabari, kwamba tuombeni na nyie kama mnaona kuna mahali hata ushahidi kama hamna, lakini jamani, pale mwenendo sio, tunaomba nipate taarifa pia. Kuzuia ndio sababu sema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Mkitupa sisi kama wewe kusema kule, mimi nitaanza kusema na uniulize kwamba nipate taarifa wewe, kuna mwenendo 1 2 3 4 5. Lengo tunazuia isiendelee tabia. Na tunaambia wananchi sasa hivi tuna simu, unapoona kuna kitu kinafanyika huna namna, kama unakaa kama unapiga picha mara rekodi. Rekodi kila anachokuambia. Hata kama ni barabarani, mbona traffic kuna waandishi habari taarifa ilikuwa zinarushwa. Piga picha na unavyojua, rekodi anachokisema. Hata ukimwambia RPC, hebu angalia hii clip. Hii ikoje hii? LATRA, hebu mkuu wa LATRA, hebu angalia hii ikoje, huyu ni nani? Hebu sikiza kinachosemwa. Kwa hiyo tuombe wananchi, kutokana na makuzi ya teknolojia, tutumie pia hata vifaa tulivyo navyo. Kama una simu record, inasaidia sana. Kama ni mwingine anakuambia rushwa, niingizie kwenye simu yangu. Excellent. Excellent. Lakini toa ushirikiano. Tunachohimiza ni kwamba msitoe rushwa. Lakini ukiona mtu ana mwenendo anakudai rushwa, kama kuna uwezekano record. Kama kuna uwezekano piga na picha. Inasaidia kusaidia sisi kuchukua hatua za haraka kuzuia hali hiyo. Kwa hiyo mwanahabari, nadhani elimu tunaotoa hatubagui. Na tunapotoa ni cover cut cross watu wote. Nashukuru bwana ndugu yangu, rafiki yangu, mwandishi wa habari, na wewe mwingine pia ni rafiki zangu. Niseme hivi, na ndio sababu wanahabari nikasema kupitia nyie na coverage yenu message ina be sent. Tuseme nikasema kweli inawezekana harakati ikifika za uchaguzi kuna mambo nyingi. Na ndio sababu tunaambia kama viongozi hawa wanaosema, hata viongozi wa chama husika wapo wanasikia. Kwa hiyo tunasema hata na mimi katika vyama, ndani ya vyama kuna sisi intelligence ndani ya vyama. Kwa hiyo tayari tunaomba viongozi wa chama, vyama, kama tayari mtu anapita pale anagombea na anasema iko hivi, ni moja ya kuweka record kuonyesha kwamba huyu tayari ana mwenendo huu, lakini anachokifanya sasa hivi kiko kwa mujibu wa chama. Tuombe viongozi wa chama kwamba kwanza ni aibu. Niseme kweli, viongozi wa chama kama wanasikia ni aibu. Yaani chama, mwanachama wa chama X kingine ni maarufu amekomewa kwa kutoa rushwa. Alafu mnaingia mnaunda serikali. Alafu mnapata wagombea, mnapeleka, mnajua kabisa huyu tumpeleka kwa sababu tumekula rushwa. Mimi ningeomba sana viongozi wa chama, hizi harakati kama watu tunasikia hizi kwenye vyombo na wananchi wanasema, ni kipindi kizuri cha kuweka kucollect details za wanachama wenu wanaogombea. Moja wapo sifa ambayo kwa mujibu najua baadhi ya kanuni za chama, mtu ana namna hii kwa sababu ni mwiko, ni moja wapo kumuondoa. Nikishauri sana ni kumuondoa. Anadhalilisha chama na anadhalilisha nyie viongozi kwamba hamsimamii maadili ya chama. Kwa hiyo kama mnajua ni mwanachama huyu ana mwelekeo huo na mnaona kuna taarifa zinaelekea hizi, tungeomba sana viongozi wa chama tusiache mtu akatanish image, akaribu image ya chama. Chukueni hatua kwa mujibu wa kanuni zetu za chama. Lakini tuombe kwamba wananchi, kwa sababu bado labda kampeni za chini kwa chini, lakini kama anafikia mahali amegombea na anaomba rushwa, tunaomba pia wananchi mtupe taarifa kwa maana hilo. Lakini tuombeni sana viongozi wa vyama, chama chote cha siasa, kama kuna ndani ya wanachama wenu na haya sio maadili ya chama, mnaona yameanza zoezi hili, ni aibu na anatia aibu nyie viongozi. Kwanza ni kuwadharau viongozi wa chama. Kama ni wilaya, ni mkoa, anawadharau kama naweza kama kwa atanifanya nini? Ina maana wanataka kuhusisha wewe kiongozi kwamba na wewe nipate anachokifanya, wakati inawezekana kiongozi wa chama wako very smart, kama ni katibu wa chama wako smart, mwenyekiti yuko smart. Sasa na nyie unapata taarifa kwamba kuna mwanachama anaanza jambo hili ambao ni kinyume na maadili ya chama. Tukishauri sana viongozi, msionekane na nyinyi ni sehemu, chukueni hatua. Chama kina tatizo, anaweza kaitwa kuna 1 2 3 4 5, tutakushahidi, lakini mwenendo wako unafanya 1 2 haufai. Angalia kanuni yetu ya chama, page namba fulani, ukurasa fulani, unasemaje? Soma. Kwa hiyo kama unaendelea mwenendo huu, Ukubali kama kadi weka chini kuliko utanishi image ya chama. Kwa hiyo kama viongozi wa chama watakuwa serious na kufuatilia mwenendo wa wanachama wao ambao wanaanzisha kama wameweza move hizo, ni vizuri wakajua kwamba no, sasa kumekucha, turekebishe chama chetu kisiwe dosari. Lakini kama TAKUKURU tuko na kwanza niseme nawashukuru sana, sababu hiki ninachokifanya wanasikia. Lakini TAKUKURU tunaendelea kutoa elimu kwa umma. Ndio sababu sasa hivi mfano TAKUKURU rafiki, tunapoenda huko kwenye kata tunaangalia, inawezekana mwananchi akasema Mr. X, Mr. fulani anategemea kugombea, ameanza kutoa fedha, anakwambia ni vipi ametoa, anasemaje akitoa? Mfano unamkuta mtu aliyepewa, sema mimi sijapewa. Huyu jamaa alikuwa tunadaiana tena, anasaidia mambo mengi sana hapa. Mimi nilikuwa na shida yangu akanipa. Sasa wananchi waliomsaidia tayari anasema ndio sema kama una simu rekodi. Sababu anasema hivi unapewa, amempa comrade hapo X. Alafu bwana wewe jamaa alikupa pesa ile ilikuwa ni nini? Sema mimi hapana. Yule bwana tunasaidiana. Tanzania mwenzangu. Nilikuwa na shida hii akanisaidia hela. Ni kweli anisaidia. Haya, niambie kada wa chama ni kiongozi mwenzangu, wewe unafanyaje? Lakini tunasema hivi, kama kiongozi mwanachama wa chama chochote kile, kama unajua kinachokifanya ni kinyume na maadili, acha. Lakini tunasema hivi, viongozi, kama mnaona mwenendo huu upo, kemeni watu wenu, kaeni vikao vya ndani, na tunaomba viongozi wa vyama mnapofikia kuelekea uchaguzi, mkawa na mkutano sasa, tunaalika TAKUKURU, tutashukuru sana, ili tuongee na wanachama wenu wale wale ambao na hizi na sisi tuwape hitimisho, ili siku kama inatokea tusilaumiane. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu kiongozi, ni ndugu yangu, kwa wananchi, na tunahimiza wananchi tuache rushwa, tuchague viongozi waadilifu. Kiongozi mla rushwa si kiongozi. Huwezi ukapeleka malalamiko ya kusikiliza. Kwanza si umempa hela akachaguliwa, sasa wewe nilikupa hela, sasa hivi unaniuliza nini? Kwa hiyo nadhani tutaendelea kutoa elimu na tunaomba viongozi wa chama wakipata nafasi mkitualika, sisi tutaendelea kutoa elimu, na wananchi tunaomba muangalie, chagueni viongozi. Kuna siku alikuwa anasema kula nitakula, kura ni siri yangu. Kula nitakula, kura ni siri yangu. Lakini tunasema yeye usile, hata unatenda dhambi.
Na mwisho pengine naweza.
Nashukuru bwana ndugu yangu, rafiki yangu, mwandishi wa habari, na wewe mwingine pia ni rafiki zangu. Niseme hivi, na ndio sababu wanahabari nikasema kupitia nyie na coverage yenu message ina be sent. Tuseme nikasema kweli inawezekana harakati ikifika za uchaguzi kuna mambo nyingi. Na ndio sababu tunaambia kama viongozi hao wanaosema, hata viongozi wa chama husika wapo wanasikia. Kwa hiyo tunasema hata na mimi katika vyama, ndani ya vyama kuna sisi intelligence ndani ya vyama. Kwa hiyo tayari tunaomba viongozi wa chama, vyama, kama tayari mtu anapita pale anagombea na anasema iko hivi, ni moja ya kuweka record kuonyesha kwamba huyu tayari ana mwenendo huu, lakini anachokifanya sasa hivi kiko kwa mujibu wa chama. Tuombe viongozi wa chama kwamba kwanza ni aibu. Niseme kweli, viongozi wa chama kama wanasikia ni aibu. Yaani chama, mwanachama wa chama X kingine ni maarufu, amekomewa kwa kutoa rushwa. Alafu mnaingia mnaunda serikali. Alafu mnapata wagombea, mnapeleka, mnajua kabisa huyu tumpeleka kwa sababu tumekula rushwa. Mimi ningeomba sana viongozi wa chama, hizi harakati kama watu tunasikia hizi kwenye vyombo na wananchi wanasema, ni kipindi kizuri cha kuweka kucollect details za wanachama wenu wanaogombea. Moja wapo sifa ambayo kwa mujibu najua baadhi ya kanuni za chama, mtu ana hii kwa sababu ni mwiko, ni moja wapo kumuondoa. Nikishauri sana ni kumuondoa. Anadhalilisha chama na anadhalilisha nyie viongozi kwamba hamsimamii maadili ya chama. Kwa hiyo kama mnajua ni mwanachama huyu ana mwelekeo huo na mnaona kuna taarifa zinaelekea hizi, tungeomba sana viongozi wa chama tusiache mtu akatanish image, akaribu image ya chama. Chukueni hatua kwa mujibu wa kanuni zetu za chama. Lakini tuombe kwamba wananchi, kwa sababu bado labda kampeni za chini kwa chini, lakini kama anafikia mahali amegombea na anaomba rushwa, tunaomba pia wananchi mtupe taarifa kwa maana hiyo. Lakini tuombeni sana viongozi wa vyama, chama chote cha siasa, kama kuna ndani ya wanachama wenu na haya sio maadili ya chama, mnaona yameanza zoezi hili, ni aibu na anatia aibu nyie viongozi. Kwanza ni kuwadharau viongozi wa chama. Kama ni wilaya, ni mkoa, anawadharau kwamba naweza kwa atanifanya nini. Ina maana wanataka kuhusisha wewe kiongozi kwamba na wewe nipate nipase anachokifanya, wakati inawezekana kiongozi wa chama wako very smart, kama ni katibu wa chama wako smart, mwenyekiti yuko smart. Sasa na nyie unapata taarifa kwamba kuna mwanachama anaanza jambo hili, Ambao ni kinyume na maadili ya chama. Tukishauri sana viongozi, msionekane na nyinyi ni sehemu, chukueni hatua. Chama kinatakiwa, anaweza kaitwa kuna 1 2 3 4 5, tutakushahidi, lakini mwenendo wako unafanya 1 2 haufai. Angalia kanuni yetu ya chama, peji namba fulani, ukurasa fulani, unasemaje? Soma. Kwa hiyo kama unaendelea mwenendo huu, heri ukubali. Kama kadi weka chini kuliko utanishi image ya chama. Kwa hiyo kama viongozi wa chama watakuwa serious na kufuatilia mwenendo wa wanachama wao ambao wanaanzisha, kama wameweza move hizo, ni vizuri wakajua kwamba no, sasa kumekucha, turekebishe chama chetu kisiwe dosari. Lakini kama TAKUKURU, tuko na kwanza niseme nawashukuru sana, sababu hiki ninachokifanya wanasikia. Lakini TAKUKURU tunaendelea kutoa elimu kwa umma. Ndio sababu sasa hivi mfano TAKUKURU rafiki, tunapoenda huko kwenye kata tunaangalia, inawezekana mwananchi akasema Mr. X, Mr. fulani anategemea kugombea, ameanza kutoa fedha, anakwambia ni vipi ametoa, anasemaje akitoa? Mfano unamkuta mtu aliyepewa, sema mimi sijapewa. Huyu jamaa alikuwa tunadaiana tena, anasaidia mambo mengi sana hapa. Mimi nilikuwa na shida yangu akanipa. Sasa wananchi waliomsaidia tayari anasema ndio sasa kama una simu rekodi. Sababu anasema hivi unapewa, amempa comrade hapo X. Alafu bwana wewe jamaa alikupa pesa ile ilikuwa ni nini? Sema mimi hapana. Yule bwana tunasaidiana. Tanzania mwenzangu. Nilikuwa na shida hii akanisaidia hela. Ni kweli anisaidia. Haya, niambie kada wa chama, ni kiongozi mwenzangu, wewe unafanyaje? Lakini tunasema hivi, kama kiongozi mwanachama wa chama chochote kile, kama unajua kinachokifanya ni kinyume na maadili, acha. Lakini tunasema hivi, viongozi, kama mnaona mwenendo huu upo, kemeni watu wenu, kaeni vikao vya ndani, na tunaomba viongozi wa vyama, mnapofikia kuelekea uchaguzi, mkawa na mkutano sasa, tunalika TAKUKURU, tutashukuru sana, ili tuongee na wanachama wenu wale wale ambao na hizi na sisi tuwape hitimisho, ili siku kama inatokea tusilaumiane. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu kiongozi ni ndugu yangu kwa wananchi, na tunahimiza wananchi tuache rushwa, tuchague viongozi waadilifu. Kiongozi mla rushwa si kiongozi. Huwezi ukapeleka malalamiko ya kusikiliza. Kwanza si umempa hela akachaguliwa, sasa wewe nilikupa hela, sasa hivi unaniuliza nini? Kwa hiyo nadhani tutaendelea kutoa elimu, na tunaomba viongozi wa chama wakipata nafasi mkitualika, sisi tutaendelea kutoa elimu, na wananchi tunaomba muangalie, chagueni viongozi. Kuna siku alikuwa anasema kula nitakula, kura ni siri yangu. Kula nitakula, kura ni siri yangu. Lakini tunasema yeye usile hata unatenda dhambi.
Na mwisho pengine inaweza.
Ipo katika makubaliano sheria zetu ndogo ndogo, hiyo michango acheni, that's a corruption, ni rushwa. Na kama ipo mkurugenzi waseme pawe na document kumpa yule mwananchi risiti basi ya kuonyesha pesa yake imepokelewa. Kwa hiyo kaka, mimi niseme tu mwandishi habari, tunaomba ni wananchi, kama mnajua sheria ndogo ndogo za maeneo yenu hazina ruhusu kulipa shilingi hizo kwa ajili ya maendeleo ya eneo yenu, na mkifika mnaambiwa mlipe, mkilipa hakuna risiti, tunabidi jengeni mazingira. Wakati anataka kulipa, anataka kama kuna uwezekano wa kazi mkao, hebu rekodi pia. Kama kuna uwezo, hebu piga kama unachukua video wakati anasema yale. Lakini pia tupe taarifa, sisi tuandae mtego tumkamate. Inauzi. Lakini kwanza niseme tu kwamba haya mambo yapo, inawezekana yapo, lakini mara nyingine tunachoomba wananchi, mfano umefika kabla hujaambiwa, amekuambia lete ili nigoge muhuri. Sio kwamba kila mwananchi akitembea ameenda, ni mwananchi wa kawaida, mkulima, hana hela. Sasa sio lazima itekelezwe leo, labda hiyo issue inatekelezwa. Hebu piga dada kidogo kwamba wacha nitafute, wacha nitafute, alafu toe taarifa, alafu sisi tuone hiyo ulioambiwa, siku tunafika, alafu unampa, alafu tumpe ile ya moto yetu. Nadhani tukifanya hivyo itakuwa ni fundisho. Niwaombe sana wananchi, kama unafika ofisi ya mkujenga mazingira hayo, kama pesa sio ya pale pale usitoe. Kwanza usitoe. Tupe taarifa mapema tu arrange sisi, achukue ya kwetu ya moto. Yaani nashukuru mwananchi, wakifanya hivyo mara mbili, tukafanya hivyo mara mbili mara tatu, itakuwa ni fundisho kwa wengine. Lakini niwaombe, kwa kuwa wanahabari mmeeleza hiki kitu hapa, tuwaombe wananchi, kama mtu unatoa alafu upewe risiti na ni ofisi ya serikali, umeibiwa, jamaa amekuona mjinga, anakula hela yako. Kwa hiyo naomba msitoe hivyo. Na kama anaanza kutoa yale maneno tunayosema kwamba ili tufanye hii ilete shilingi hizi hapa, lakini kwa mujibu wa sheria ndogo ndogo za, kwa sababu tuangalie, kuna sheria ndogo ndogo za vijiji hasa mtaa zinasema mwananchi likiwa hili labda dhamana agongewe hizi dhamana, labda kuna sheria ndogo ndogo zimetengenezwa katika kijiji, mwananchi labda nao tujue kama unashiriki mikutano hadhara, inawezekana kuna makubaliano hayo,